Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu Johni. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Mmefanya vizuri mno kwa sababu ya uzalendo, kwa sababu ya kiapo mlicho hapa, tulicho hapa, kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kuwa tulivu. Hakuna asiyefahamu hali iliyokuwepo Kibiti na maeneo yote ya Rufiji. Hali ilikuwa mbaya, ilifikia mahali watu wamekata tamaa, ilifikia mahali watu wanahama, ilifikia mahali wanasema jamani, mbona haijazoeleka Tanzania kuishi hivi ilivyokuwa. Lakini kwa ushupavu, kwa ujasiri, chini ya usimamizi wa Afande Deputy Commissioner Sabas, mkuu wa operesheni maeneo haya, tunawapongeza kwa dhati kwamba sasa Rufiji Kibiti iko shwari. Ndio taarifa ambayo nimepata kutoka kwa kamanda mwenzangu. Tunawapongeza kwa dhati, na sisi wana Dar es Salaam tunasema tuko pamoja nanyi. Kazi mnayoifanya huku, wanaojidanganya kukimbilia Dar es Salaam inaendelea kula kwao. Hakuna anayetoroka hapa kaja Dar alafu akabaki salama. Tunawatia mbaroni na tunawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Na niwaambie tu kwamba Dar es Salaam iko salama. Na kupitia ujio wangu hapa pamoja na makamanda wenzangu, nimpongeze sana Afande Inspector General wa Polisi, Afande Simon Nyakoro Sirro, kwa uongozi wake madhubuti, lakini kwa uteuzi wake sahihi wa watu wanaomwakilisha. Angemtuma mtu ambaye si wa namna ya Afande Sabas alivyo, angemtuma mtu mwingine ambaye si wa namna ya Afande Onesmo Lyanga alivyo, lakini wangeteuliwa makamanda wengine tofauti na makamanda waliokuwepo hapa, lakini wangeteuliwa watu wengine zaidi ya nyie mlivyo hapa, utulivu usingepatikana. Lakini kwa usahihi wa uteuzi, kwa usahihi wa watu wanaoletwa hapo walivyo na utayari wa kuhakikisha kwamba Rufiji inaendelea kuwa salama kama maeneo mengine ya Jamhuri ya Muungano, tunampongeza yeye, lakini kwa dhati kabisa tunapongeza maafisa, wakaguzi na wapiganaji wote ambao mko huku. Sisi tuko pamoja nanyi. Nyie mko huku, lakini sisi tuko pamoja nanyi. Tumekuwa tunafuatilia sana kazi nzuri mnazofanya, na leo tuliguswa kwamba tuje kuwasalimia, lakini hatujaja mikono mitupu. Tulijua makamanda hatukuja Boxing Day tarehe 26, lakini leo tuna ndafu zile pale. Mtapiga supu. Mtapiga supu kwa maelekezo atakayotoa afande kamishna. Lakini tuna mchele, kuja na mchele kilo 200, tuna mafuta, tuna maji, tuna sukari na tuna mikate. Ni kidogo sana tulicholeta.
Jamani, mpasheni kabisa kamanda wa kanda maalum. Umesikiliza kama mko kwenye msiba? Arudia hiyo, sijaipenda hiyo, haijakaa vizuri hata kidogo.
Haya, pasha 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 pada.
Ndio.
Kazi nzuri, utii wa sheria, bila shuruti, songa mbele.
Sawa kabisa.
Asanteni sana. Ni kidogo sana, lakini tumeonyesha upendo, tumeonyesha kutambua kwamba kazi mnayoifanya ni ya kwetu, na kwa kweli Dar es Salaam inategemea sana usalama wa maeneo haya. Nyie mkikaba huku, wanaotorokea kule hawana bahati, wanaishia mikononi, na tunashughulika nao kwa mujibu wa sheria. Awi? Niseme tu kwamba endeleeni kujivuna kwamba mko hapa. Wimbo wetu wa maadili unatukumbusha swala la ujasiri. Swala la ujasiri.
Swala la kuishi kiapo tulicho hapa, kila mmoja aendelee kufanya vizuri. Na kwa kweli sisi hatuna salamu nyingine zaidi ya kuwapongeza, lakini naendelea kusema tumshukuru Mungu kwa kuvuka salama sisi wana Dar es Salaam na wana Rufiji. Ninawatakia heri ya mwaka mpya wa 2018. Tuongeze bidii katika utendaji chini ya uongozi wa mafande hapa ili kuendeleza ushwari huu uliopatikana. Awi!
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu Johni. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.